Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Jamii na Maadili. Uko na mimi pia kama ambavyo tulikuwa wiki iliyopita. Nijitambulishe majina yangu na kisha nitaomba tuweze kuendelea. Majina yangu ni Mchungaji Raximidas Elias Malamla, ni mchungaji wa kanisa letu zuri la EAGT. Napatikana nachunga kanisa la EAGT Ebeneza Mwanza Airport. Kwa hiyo tutamtumikia Mungu hapo. Acha niombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa siku ya leo tena ambayo umetupa nafasi ya kuwepo hewani sasa. Mtazamaji na msikilizaji anayenisikiliza na kunitazama, naomba tusaidie, tupe neema na kibali, yote tunayojifunza haya yatufae ili kuweza kubadilisha jamii katika jina la Yesu, amen. Tunaendelea na somo letu linalokwenda kwa kichwa cha somo, nini kifanyike kutokomeza mmomonyoko wa maadili katika jamii? Nini kifanyike kutokomeza mmomonyoko wa maadili katika jamii? Kipindi kilichopita tuliweza kuzungumza mambo mengi sana, tukaangalia chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Tukaona wazazi wana nafasi kubwa sana ya kuchangia maadili mema kwa mtoto au maadili mabaya. Tukaona mmomonyoko wa maadili ni kuharibika kwa tabia katika jamii kwa baadhi ya watu, hususan kundi la vijana na watoto walio chini ya miaka 18, lakini wapo hata watu wazima pia ambao ukimtazama tu unaona kuna vitu havipo sawa kwa upande wake. Kwa hiyo tuliweza kuangalia maandiko kadhaa, ambapo tulianza na Zaburi sura ile ya 11 mstari wa 3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa tupo hapa kuendelea kujifunza, manake kama ni mafundi sasa tunafumua msingi ili tujenge upya. Kwa sababu msingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Manake injinia lazima ashughulikie kuhakikisha kwamba mafundi wanabomoa msingi ule na kujenga upya. Kwa tunaposhughulika maadili, tunaanzia huku chini kabisa kuangalia msingi wa malezi ya mtoto. Unaanza na mzazi na walezi. Kwa hiyo shida ndio inaanzia huko, na ndio maana tulianza huko tukaangalia, tuliona mambo mengi sana kwamba mzazi anapokuwa na tabia njema, mtoto naye atakuwa na tabia njema. Tukaona ile Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 18, wa 19. Mwana hawezi kufanya neno mwenyewe, ila ni lile ambalo amuona Baba akilifanya. Na tukaona uthibitisho kwenye Marko ile sura ya 6 na ule mstari wa 3, Yesu alipokwenda kwao alikozaliwa, walimtazama wakamwona huyu si yule seremala ambaye mama yake si Mariamu na babake ni Yusufu na ndugu zake wako hapa. Manake walimtambua kwa kazi aliyokuwa anaifanya mzee Yusufu. Kwa hiyo tuliweza kuangalia mambo hayo na nikashauri kabisa kwamba ni muhimu sana kwa mzazi kuhakikisha kwamba mtoto anapata vitu vizuri kutoka kwako. Kasema mtoto wa kiume anajifunza kwa baba. Ndio hayo maandiko ambayo nimekupatia. Mwana hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa lile ambalo amuona baba anafanya. Lakini tukaangalia kitu kingine kwamba mtoto wa kike, binti, anajifunza kwa mama.
Mzazi, mama unayenitazama na kunisikiliza, kabla hujalalamika mtoto wako kaharibika. Ezekieli 16:44 b nasema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Kwa binti, hizo tabia zinazoonekana huko, watu wanamsema, watu wanaona yuko hivi, wanaiona tabia yako mama. Sasa ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unapambana kumlea mtoto ili awe na maadili mazuri, na Biblia inaelekeza vizuri. Tukaona andiko lingine Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 33, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Inaanza, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mnazungumza nini nyumbani? Mnapigana hadharani, watoto wanaona, mnatukanana matusi mabaya, mnaambizana maneno magumu. Hasa utaona baada ya mtoto kutoka hapo nyumbani, utaona matokeo yake, mtoto ataanza kuyaonyesha kwa watoto wenzake. Iko mifano mingi ambayo tunaiona. Mtoto kama baba yake ni makenika, utaona mtoto anaanza kutengeneza gari za vitu fulani vinavyopatikana, maboksi, vitu gani, anatengeneza gari. Kwa sababu gani? Alimuona baba anatengeneza gari. Mtoto anatamani kuendesha gari kwa sababu alimuona baba anafanyaje? Anaendesha gari. Kwa hiyo kichwani kwake kunajengeka tu kwamba maisha hapa duniani ni lazima mtu awe na gari. Kwa hiyo yeye atakuwa anaelewa tu kwamba baba huwa anaendesha gari na mimi natamani siku moja nifanyaje, nikiwa mkubwa niendeshe gari. Hata hii utumishi, mtoto anajifunza kwako. Usiseme kwamba mtoto wangu si nini, ni namna ambavyo unaona vitu vya kawaida tu, hushughuliki na mtoto. Wakati mwingine unashangaa huyu ni Mkristo aliyeokoka kabisa, anakwenda kanisani, lakini watoto anawaacha nyumbani. Mimi kama mchungaji ninakushauri, mtoto kama yuko chini ya himaya yako, hata kama hataki ibada iwe ni lazima, lazimishe. Tukaona kwenye Mithali ile sura ya 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, hata atakapokuwa mzee hata iacha. Kwa hiyo unamlazimisha leo, lakini katika kumlazimisha huko hata kosa kitu cha kujifunza. Anapokwenda kanisani anapata mafundisho, mafundisho ya watoto, darasa la shule ya Jumapili kwa watoto, atajifunza mambo mengi na hivyo. Kwa hiyo tuliangalia mambo hayo, lakini nikasema kwenye somo hili nimegusa makundi makubwa matano. Nikasema kundi la kwanza, wazazi wakiwajibika ipasavyo, itasaidia kutokomeza mmomonyoko wa maadili. Lakini kundi la pili ni viongozi wa dini. Tuna nafasi kubwa watumishi wa Mungu kuhakikisha kwamba tunatatua hili tatizo. Mungu ametuamini, ametuweka. Mtumishi wa Mungu unayetazama hapo ulipo, Mungu amekuweka pale. Tusiwe na kigugumizi tunapoona vitu haviendi sawa. Lazima tutoke hadharani tuseme hii hapana. Lazima tushughulike kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwa uzuri. Kundi lingine ni walimu. Tunawapa dhamana kufundisha watoto wetu shuleni, vyuoni. Kwa hiyo na wao wana nafasi kubwa wakiwajibika ipasavyo. Tunajaribu kutengeneza jamii bora yenye maadili ili tuwapate viongozi watakaolifaa taifa na jamii kwa ujumla. Lakini nikasema vyombo vya habari, haya makundi yote nimeyafafanua kwenye somo hili. Tutakapofika kipengele kimoja baada ya kingine tutaona mambo mengi. Kundi la tano ni serikali. Kwa hiyo kipindi kilichopita tuliishia kwenye kundi namba 1 ambalo ni wazazi. Wakati na sema nini kifanyike, tukasema wazazi watenge muda angalau kila wiki kukaa na watoto ili kuwaeleza mpaka unafika hapo baba, kuna mahali umepita, Waambie watoto umefikaje hapo, unamtegemea Mungu, waonyeshe Mungu wako amekusaidiaje na atawasaidiaje wao kwenye haya maisha, kwa sababu kuna vitu vingi wao hawavijui na wewe ndiye wa kuwasaidia, kuwaonyesha njia huko wanakokwenda hawapajui, ila wewe huko ndiko umetoka. Maana nasema una nafasi kubwa ya kuwasaidia. Jambo lingine nikasema tusiwape watoto wetu wadogo, umri mdogo, simu, smartphone, kwa sababu hizi zina mambo mengi sana ambayo wakati mwingine yanazidi uwezo wao. Wakati mwingine watoto wanajielekeza kwenye kutumia mitandao ya kijamii na kufuatilia mambo yanayoendelea kwenye vyombo vingine mbalimbali vya habari. Kwa hiyo wanapata vitu vingi, vingine wanaangalia visivyofaa. Kasema unakuta ameandikiwa kwamba hapa asiingie akiwa na umri chini ya miaka 18. Lakini simu haimzuii asiingie. Imemwambia asiingie, lakini akiingia haoni nini kinatokea, yale anayoyaona kule ndio yanazidi kumharibu. Kwa hiyo jambo lingine nikasema tuwapangie watoto muda. Watoto wakati mwingine wako likizo, wanashinda kwenye TV wanaangalia vipindi vya ajabu ajabu tu. Kwa hiyo mzazi una nafasi ya kuangalia ni vipindi gani ambavyo mtoto wako anaangalia kwenye TV. Usiachilie tu uhuru. Ziko sinema zingine mtoto anaangalia za ajabu. Kwa hiyo ni lazima mtoto adhibitiwe kwamba kipindi hiki hapana, angalia chaneli nyingine hapa hapana, ili angalie vitu ambavyo vinaweza vikamwongezea kitu kwenye akili yake. Nini kifanyike kwa wazazi? Jambo lingine, watoe mfano mzuri kwa watoto kwa kuacha matusi, lugha chafu, ugomvi, kusengenya watu. Badala yake waonyeshe mfano unaofaa wa maadili. Tunapotaka watoto wetu wawe na maadili, sisi ndio tuwaonyeshe. Mwanzo wa somo langu nilisema mtoto anapozaliwa anakuwa hana kila kitu kichwani. Yesu wakati anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao, hakuwa anamaanisha ni watoto wa watu fulani tu, anamaanisha watoto wadogo. Mtoto anapozaliwa hana kila kitu, vyote anaanza kuvipokea hapa hapa, kwa kujifunza, kwa kuona, kwa kusikia. Anapoanza kusikia, anaanza kusikia vitu kimoja baada ya kingine, anaanza kutunza. Kumbuka ubongo wake unakuwa hauna kitu chochote. Kwa hiyo vile vinavyoingia ndo anajua kwamba kumbe hiki ni hiki. Mtoto anazaliwa hata moto haujui kwamba unaunguzaje. Shangaa mtoto ananyosha mkono, anashika, anaona kama kitu fulani kinawaka hivi, akishika anaungua. Siku nyingine tayari ameshajua hiyo kwamba hii ni hatari. Kwa hiyo namna ambavyo tunachukua tahadhari kwa vitu vingine na hata tabia, tuwasaidie watoto wetu, tuonyeshe mfano bora kwenye familia, maneno tunayozungumza, hata kama kuna vitu vimetokea vya kutokuelewana katika familia, kupishana kwa mazungumzo ni sehemu ya maisha ya wanadamu, lakini mnatatuaje? Iko ofisi yenu hapo nyumbani, chumbani huko, wazazi malizaneni huko. Ikifika sebuleni mnacheka, watoto wanafurahia, wazazi wetu wako vizuri. Sasa mnapoanza kugombana hapo, mnasema maneno yasiyofaa, unaona inaleta picha mbaya. Jambo lingine, vitendo vya ulevi na ukahaba viachwe kabisa. Sasa hii unakuta baba ni anakunywa pombe, anachokifanya sasa, kwa sababu huyu ni mtoto wake, anaanza kumpa pesa, nifuatie pombe sehemu fulani. Huwa ninaona mtu anavuta sigara, anampa pesa mtoto, nifuatie dukani pale sigara. Mimi kama mchungaji nasema hiyo sio sawa.
Jambo la kwanza nakutaka uache hiyo, sio nzuri. Na ni kitu cha ajabu pia, kimeandikwa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari, lakini unavuta. Sawa, wewe umeona ni sahihi. Mwache mtoto sasa, usimfundishe hiyo, maana unapompatia pesa anakwenda anarudi ameishika kama ambavyo unaishika wewe. Wewe unaiwasha, unaanza kuvuta, yeye anaanza kuivuta kabla haijawashwa. Kwa anaanza kujifunza tabia za uvutaji wa sigara kwa kuona baba anavuta sigara, kama tulivyosoma yale maandiko kwamba mwana hawezi kufanya neno lolote isipokuwa ambalo aliona baba anafanyaje, anafanya. Kwa watoto wengi wameambukizwa uvutaji wa sigara na ulevi na wazazi wao, kwa sababu wanaona yale ambayo wazazi wanayafanya, lakini pia wanawaagiza kufanya. Sasa mama huyu ana binti yake anaishi maisha holela, anaanza kumshirikisha mtoto vitu visivyofaa. Anapigiwa simu nyumbani. Ni jambo la kawaida tu kusema bwana, niko sehemu fulani, wakati ni tofauti kabisa na eneo ulipo. Niko airport, kumbe uko mbali kabisa. Niko Mwanza, kumbe uko Arusha. Niko Arusha, kumbe uko eneo anayekutafuta yuko hapo ulipo wewe, lakini unamwambia niko mkoa fulani kikazi, kumbe hata sasa mtoto yupo pale anakusikiliza, anasikiliza. Kwa hiyo anakuwa mtoto anajua kwamba kumbe kudanganya wala hata sio vibaya. Kuna siku utampigia simu, si anakusikia, alikuwa anakusikiliza mama, ambia mama, niko tu hapa sokoni, kumbe yuko mkoa mwingine au yuko eneo jingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapaswa kuachwa, vitendo vya ulevi na uasherati ni lazima viepukwe. Watoto wanaona vitu vinavyoendelea. Jambo lingine, watoto wapangiwe kazi za kujitolea kama usafi, kusafisha mitaro, kuweka mazingira safi, kupanda bustani ya maua. Hii itawajengea watoto himaya ya kuzingatia uwajibikaji na ushirikiano katika jamii inayowazunguka. Ili tuwe na viongozi bora, ni lazima mambo mazuri tuwafundishe nyumbani. Unataka mtoto akafundishwe wapi? Hawa ndio watakuja kwa viongozi wakubwa wa kuliongoza taifa hili. Hawajui haya mambo. Hajui swala la usafi, hajui kufanya chochote, na ulimwangalia tu kwa sababu wapo wasaidizi ambao wewe unawalipa pale nyumbani. Kwa ni lazima weke wapangie kazi za kufanya. Watakuwa wanajua kushughulika na mambo mbalimbali. Mazingira ya pale nyumbani kwako, wakati mwingine wanafanya usafi wa mazingira. Sio kila kitu unalipa. Sina mashaka na pesa ulizonazo kabisa, na uhakika huo kwamba sina mashaka na pesa ulizonazo, na hayo ndio matumizi yake. Lakini hawa watoto wana nafasi kubwa kwenye jamii. Jamii inawategemea, taifa linawategemea. Kwa ili tuwe na viongozi wa kesho wazuri, tuwe na jamii bora, ni lazima tuwatengeneze hawa watoto kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa vizuri. Mlee mtoto, Mithali 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tunapoona leo wapo wazee wa ajabu, sawa, hawakulelewa kwenye njia nzuri, walifata njia isiyowapasa, hawakupata mwongozo mzuri huku chini, msingi wao hauko sawa sawa. Kwa hiyo wanafanya lile wanaloona linafaa, hata kama liko kinyume na maadili, wanafanya tu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wangu, jitahidi kuhakikisha kwamba mtoto unamlea katika njia inayompasa. Kundi la pili ni viongozi wa dini.
Watumishi wa Mungu wenzangu na viongozi mbalimbali wa dini, ninachoamini ni kwamba hakuna dini inayomhamasisha mtu kufanya matendo mabaya. Lakini ni namna gani watumishi wa Mungu ambao wameaminiwa na Mungu kusimama kuitetea imani eneo ulipo, unawajibika vipi? Sasa kiongozi wa dini, kuna mambo kadhaa hapa ambayo nataka tushirikishane. Mtumishi mwenzangu, ninapozungumzia viongozi wa dini na mimi mwenyewe, tusiwe na kigugumizi kushughulikia mambo haya ili tuwe na taifa zuri lenye maadili. Jambo la kwanza, kukemea tabia chafu kwenye jamii ambazo kwa sasa zinatapakaa kwa kasi kabisa. Tusome Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 4. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya pili, mstari, tasoma mstari wa sura ya 4, samani, sura ya 4 mstari wa pili. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa pili. Biblia inasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Ni wajibu wetu viongozi wa dini kukemea, kukaripia, kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Sasa tusijikite tu kukemea kanisani. Napozungumzia kiongozi wa dini ni mwanajamii. Tunapoyaona hayo, hata kama ni nje, tusisite kutoka hadharani. Sisi tunapata nafasi ya kuzungumza, tunazungumza kwenye mihadhara mbalimbali, vikao mbalimbali. Ukipata nafasi, tumia nafasi hiyo kukemea uharibifu unaotokea kwenye jamii, kuharibika kwa watoto na mambo mengine ambayo yanaendelea. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, usiondoke, ninarudi hivi punde ili tuweze kuendelea. Mungu akubariki sana. Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na tunaendelea na somo letu la jamii, nini kifanyike kutokomeza mmomonyoko wa maadili katika jamii. Kwa hiyo tuko kwenye kipengele cha haya makundi matano yanayopaswa kuwajibika ipasavyo ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza mmomonyoko wa maadili kwenye jamii. Tulianza na wazazi na walezi na tuko kwenye kundi la pili ambao ni viongozi wa dini. Nilisema Viongozi wa dini wakemee tabia chafu kwenye jamii ambazo kwa sasa zinatapakaa kwa kasi sana. Kwa hiyo kiongozi wa dini hupaswi kumung'unya maneno. Kuna mambo yanatokea kwenye jamii ambako Bwana amekuweka. Usisubiri tu kukemea wale walioko kanisani. Kuna watu ambao wako nje pia. Ukipata nafasi ya kuzungumza nao, zungumza kwa uwazi na waambie madhara ya hicho wanachokifanya. Ulevi uliokithiri unatoka kwenye jamii ambako sisi tunatumika. Masuala ya uasherati yanaonekana huko, na nyakati hizi zimekuwa ni nyakati ngumu sana, kwa sababu haishangazi kuona mtu anatembea uchi. Nasema uchi kwa sababu nguo tunavaa ili kustiri utu wetu, kustiri maungo. Sasa mtu anapovaa nguo na haimstiri, maana yake yule yuko uchi. Kwa sasa ni lazima viongozi wa dini unapopata nafasi, zungumza hadharani pasipo kumung'unya maneno wala kupepesa. Kwa hiyo tukasoma andiko la Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa 2. Ni maneno ambayo anaaswa mtumishi wa Mungu kijana, ambayo yanaweza kutusaidia sisi kemea, karipia kwa uvumilivu na mafundisho. Tufundishe neno la Mungu kikamilifu, tufundishe maadili. Lazima tuangalie mambo yanayotesa taifa, yanayotesa jamii. Ni lazima tushughulike na mambo kama hayo. Lakini jambo la pili, viongozi wa dini watoe maudhui yenye kujenga jamii na jamii madhubuti zenye kuzingatia maadili. Ukisoma kitabu kile cha Marko sura ya 8 mstari wa 36, maandiko yanasema itamfaidi nini mtu akiupata ulimwengu huu, sawa, alafu akaikosa mbingu au akakosa ufalme wa Mungu? Namaanisha nini kutumia hili andiko? Wakati mwingine viongozi wa dini unajikita sana kufundisha watu wafanikiwe. Ndiyo, ni haki yetu kabisa, ni haki ya kila mtu kuwa na mafanikio. Watu wabarikiwe, watu wainuliwe, wajenge majumba. Sina shida na majumba kabisa, wala hata sina tatizo nayo. Watu wajenge kabisa, wanunue magari, yani hayo sina tatizo nayo. Lakini Biblia inasema hivi, itamfaidi nini mtu huyu? Itamfaa kitu gani akapata vyote anavyovitaka kwenye ulimwengu huu, halafu huyu mtu nafsi yake ikapotea isiingie kwenye ufalme? Kwa sasa tuwakumbushe watu, pamoja na baraka zote ambazo tunawaombea, pamoja na baraka zote ambazo tunawatumainishia kwamba neno la Mungu limesema, wanakuja kwa matumaini, tusisahau pia kuwakumbusha kuna namna ambavyo wanatakiwa kuishi hapa duniani. Maadili ni njia bora inayoweza kumfanya mtu akaishi maisha safi, kwa sababu Biblia inasema kwenye Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomwona Mungu. Sasa ili mtu awe na sifa za kumwona Mungu ni lazima aonyeshe maisha yake yenye usafi hapa duniani. Kwa sasa viongozi wa dini na washauri watumishi wa Mungu, tujitokeze hadharani, tusimung'unye maneno. Tukiona hili hapana, tuseme hapana. Ni kweli hatuwezi kuyamaliza matatizo, nasi ni kweli kila kitu hakiwezi kukubaliwa, hasa haya mambo kushughulika na tabia ya mtu ambaye aliharibika mwanzo kule hayawezi kuungwa mkono sana, lakini tusiangalie upande usiotuunga mkono. Sisi tuamini ya kwamba Mungu ametuamini, ametuweka maeneo yale ili tushughulike kuhakikisha kwamba watu wanabadilika na kuwa na maadili na taifa lenye kumpendeza Mungu. Jambo lingine, viongozi wa dini waonyeshe mfano kwa waumini kwa tabia na mwenendo wao wa viongozi wa imani. Maandiko matakatifu yanasema sisi ni barua inayosomwa na watu. Tunapotaka sisi kuwa na jamii bora yenye maadili, ni lazima sisi tuwe mfano. Unapokuwa mtumishi wa Mungu halafu unasema vitu ambavyo havipo, unasema uongo, unatukana, unafanya vile, hatupaswi kuwa hivyo. Sisi tuwe vielelezo, tuwe vielelezo, tuwe vielelezo. Ukisoma hiyo Timotheo ambayo tumemaliza kuisoma, waraka wa pili wa Timotheo, hiyo sura ya 4, ukiendelea pale mbele inazungumza mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika mwenendo na mafundisho yako. Usemi, mwenendo na mafundisho yako. Kwa ni lazima tuangalie namna gani jamii tunayoihudumia inatuelewaje, kwa sababu kiongozi wetu Yesu Kristo alipata nafasi ya kukaa na wafuasi wake, akawauliza, watu hunisema huko mimi ni nani? Mtumishi wa Mungu, kiongozi wa dini mwenzangu unayenisikiliza, unapata hiyo nafasi ya kukaa na kufanya tathmini. Wakati mwingine unakaa na hao waumini ambao unawaongoza, watu wananisema huko mimi ni nani? Na majibu utakayoyapata usiyabeze. Wengine pengine wanakujua kwa namna ambavyo wewe hujijui. Maisha yetu yapo kama mwanadamu alivyo. Usoni pangu wewe unayenitazama, unaponiangalia hivi, unajua huyu mnenaji wa leo usoni amekaa hivi, yuko hivyo. Lakini mimi sijai kujiona hapo usoni kwangu hapa, sijai kujiona kabisa. Lakini wewe unayenitazama unanijua. Sasa ili niweze kujiona vizuri, niende nikasimame kwenye kioo. Najitazama sasa, ndo kumbe niko hivi, kumbe hapa nina ngeo. Sasa wewe unayenitazama unaniona. Sasa wale watu tunaowahudumia kule wanatufuatilia vizuri, na ndio maana sasa ukiona jambo fulani likionekana kwako, utasikia na watumishi wa Mungu wanafanya haya. Sasa tuonyeshe mfano. Jamii hii inayotuzunguka tunayoihudumia inataka kuona kuna watu watavutwa na matendo yetu ili wamfuate Kristo. Kuna watu hawatamfuata Kristo kwa sababu ya tabia ya kiongozi wa dini aliyopo eneo fulani. Kwa sasa tusisahau tunashughulika na maadili kwenye jamii, na sisi ni sehemu ya jamii. Ni lazima tukae chini tufanye tathmini. Mungu amekuweka pale. Je, unatimiza kusudi la Mungu? Watu wanamuona Kristo ndani yako? Watu, kwa sababu tabia za kimungu Yesu amezitaja kwenye Injili ya Mathayo ile sura ya 20 na sura 11 mstari wa 29. Sura 11 Mathayo mstari wa 29 inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa tunapoona sasa mchungaji unakuwa mkali mpaka unafikia kiwango cha kupiga watu, kiongozi wa dini. Najua maneno haya sio mazuri sana kwako, lakini tunapotaka kuibadilisha jamii ni lazima tuangalie sisi wenyewe tunaenenda vipi. Tusiposahihishana sisi, nani atatusahihisha? Sisi ndio tunawahubiri kule, watu wanatusikiliza, wanasema amina, wanatushangilia. Sasa ni lazima tupate nafasi za kuelezana ukweli na sisi. Kiongozi unatakiwa kuonyesha mfano. Uongozi wa kiimani ni tofauti na uongozi wa kisiasa. Uongozi wa kisiasa ni wafuasi wanatangulia mbele, wewe unabaki nyuma. Lakini uongozi wa kiimani, wewe unatangulia, ukiumia na uumie huko, au kondoo wako awe salama, ndio hivyo.
Ndio hivyo. Wakati mwingine unaweza usikubali sana, lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu wewe yani mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mungu amekupa dhamana, uko pale kiongozi wa dini, unayenisikiliza, umeaminiwa na Mungu, unamwakilisha Mungu pale ulipo. Timiza wajibu wako, itetee imani, lakini uonyeshe mfano. Tunapozungumzia maadili, wewe mwenyewe uwe ni mtu mwenye maadili. Ni aibu mchungaji, kiongozi wa imani, unakuwa na kashfa mbalimbali, hiyo ni aibu pia. Kwa ujilinde, wakati mwingine fanya tathmini, kaa vikao hata na viongozi wako, waulize watu huko ulisema mimi ni nani? Watakwambia. Watakwambia kwamba aha, wanakusemaje? Ndio maana Yesu alipouliza walimwambia, wengine wanasema huyu Yohana Mbatizaji, wengine wanasema huyu nabii yule. Akauliza ninyi, sababu wale sawa wanasema hivyo, na ninyi mnanionaje? Sasa kwa kufanya hivyo unafanya tathmini ambayo itakusaidia wewe kujiona kwamba uko sahihi au hauko sahihi. Lakini unapopata watu wa kukusahihisha kama mimi hapa, mimi sikujui. Kimsingi unanitazama mimi sikujui wewe, lakini tunajifunza ili tuwe bora. Ni lazima tujifunze ili tuwe bora. Jambo lingine, kiongozi wa imani anayetongoza waumini anakiuka miiko na mafundisho ya neno la Mungu. Ona aibu hii sasa. Iko misemo mingi huko tunaisikia watu wanasema mchungaji kara kondoo. Hasa huo nao ni msemo wanatajwa viongozi wa dini. Hebu ona hayo mambo, maisha ya namna hiyo, mtumishi wa Mungu. Aibu. Aibu mpendwa wangu. Sasa ili tuwe na jamii bora, ni lazima sisi tuyakemee haya matendo. Sasa kama tunayakemea kwa wengine, halafu yanatajwa kwetu, uzinzi na usitajwe kwenu. Sasa ni lazima sasa tuangalie. Ninavyofahamu mimi, mshirika ambaye au muumini, tumia neno muumini, aliyeletwa kwako, huyo ni wa Mungu, ameletwa kwako. Sasa wewe msimamizi, sawa, ni kama mzazi wa imani. Mungu amekuamini. Ukisoma Luka 10 ukaanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akatuma wengine 70, akawatuma wawili wawili ili waende kila mahali na kila sehemu alipokusudia kwenda yeye mwenyewe. Mtumishi wa Mungu, kiongozi ulipo hapo, alikusudia aje Yesu yeye mwenyewe, lakini akaona akuweke wewe. Sasa wanamuona Kristo au wanamuona nani? Sasa hayo yanapoanza kutajwa matendo mabaya, ni kwenda kinyume. Yesu hajakutuma hayo. Tumetumwa ili tuifundishe kweli. Sasa tunapotaka kubadilisha jamii, ni lazima watu wanapotutazama wamtukuze, wayaone matendo mema kwetu na wamtukuze Mungu wetu aliye hai. Kwa ni jambo la muhimu sana kwa kiongozi kuhakikisha kwamba anaongoza kwa mfano. Kiongozi wa dini unashangaa kabisa, ameaminiwa na Mungu, amewekwa sehemu fulani, anasimama kinyume na viongozi wa serikali ya mtaa. Hii ndio ni ajabu hii. Eti viongozi wa mtaa wana jambo hili, yeye na wanashindwa kushirikiana. Hao viongozi wa serikali ya mtaa, kata, wilaya, hao ndio Mungu amekupeleka kwao. Maandiko yanasema Yesu anazungumza maelekezo ya kwamba wenye afya hawahitaji tabibu. Mungu ameona eneo hilo kuna wagonjwa, nao wagonjwa ndo hao wenye tabia zisizofaa. Sasa ukipelekwa pale, ni lazima sasa wewe uonyeshe kuwa mfano bora. Shirikiana na jamii, usijitenge na matukio ya kijamii. Kiongozi wa dini, kwa sababu unaposhiriki matukio ya kijamii, wewe unaonyesha mfano na zile tabia za Kristo. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Uliye na wanaolia, ukitakiwa kwenda kujumuika kwenye changamoto za misiba, nenda. Kwenye furaha, shirikiana na hao. Unaposhirikiana na hao watu, wewe utapata nafasi ya kuzungumza. Wanapotambua hapa tuna kiongozi wa dini, watakukaribisha. Utazungumza nini kama kuna vitu haviko sawa? Kwa ni lazima tuhakikishe kwamba tunakataa haya mambo. Inakuwaje sasa kiongozi wa dini unaanza kushughulika unayoyakemea, alafu unatengeneza ugonjwa kwa watu wengine, unawashirikisha vitu ambavyo wewe unahubiri kwamba havifai, kumbe kwako vinafaa. Hebu tusaidie sasa kiongozi mwenzangu kwamba hayafai kwa wengine, kwako yanafaa? Hapana. Yesu ni yeye yule yule na neno la Mungu ni lile lile. Dhambi ni dhambi tu, haijalishi imetendwa na nani. Kwa hiyo inawezekana kukawa na mambo kama hayo na yanaendelea. Kwa jitahidi sana kiongozi uwe mfano. Tunapomwona kiongozi anatajwa kwenye tuhuma kama hizi, anakwenda kinyume na maadili, lakini hata miongozo ya dhehebu lako unalolitumikia haisemi hivyo, haisemi hivyo. Napozungumza viongozi wa dini, namaanisha wanaonitazama sio wa Pentecost peke yao, ni watu wa imani tofauti tofauti. Kwa muwakilishe Kristo mahali ulipo vizuri, itakusaidia sana. Usipokuwa makini, unaweza ukawafanya watu wasiamini kabisa. Hebu fikiria, huyo mtu uliye unamwambia maneno hayo ya zinaa, unamshirikisha mambo hayo ya zinaa, lini atawaamini watumishi wa Mungu? Lini atawaamini viongozi wa dini? Ataona hawa ni wale wale, na kumbe kuna mtu mmoja tu. Na hiki kipengele nazungumza na mtu mmoja, na ukiona mtu sasa anayasikia maneno haya anaanza kukasirika, anawaza na kuwaza kuhamisha chaneli, na kusihi usizime TV, nisikilize tu. Biblia inasema kwenye Mithali 14:28, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuacha atapata rehema. Ukiona neno la Mungu linazungumza na maisha yako, mtumishi wa Mungu, kama gotini pa Bwana, omba rehema, Mungu atakuhurumia ili tuweze kuiongoza jamii iliyo safi na salama, kwa sababu mambo yale yanamchukiza Mungu. Yanamchukiza Mungu. Kiongozi wa imani ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa sana. Kumwakilisha Mungu sio jambo dogo. Alikusudia aende mwenyewe kwenye hilo eneo, lakini amekutuma wewe. Sasa utaona ni jinsi gani amekuheshimu. Sasa kama amekuheshimu, utamheshimuje mtu? Utamheshimuje mtu halafu yeye anajidharau, hataki kujiheshimu? Kibinadamu inagoma. Kwa hiyo kiongozi aliye na tabia za kujihusisha, kuwahusisha waumini, hata kama sio waumini wa kanisa lako unaloliongoza, ni makosa makubwa. Huyu mtu anakiuka miongozo na taratibu. Jambo lingine, viongozi wa dini watumie fursa za mikusanyiko ya ibada kuhubiri yaliyo mema. Hili sina shaka nalo kwamba hakuna kiongozi wa dini anayeweza kuhubiri mambo mabaya sehemu yoyote. Sasa tusome kitabu cha Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 kuanzia mstari wa 11 na wa 12 nitasoma. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio. Moja, katika usemi; mbili, katika mwenendo; tatu, katika upendo; nne, imani, katika imani; na tano, usafi. Kiongozi, Mungu amekuamini. Anasema mambo uyaagize na kuyafundisha. Sasa kama yale ulioagizwa huyafundishi, manake lipo tatizo. Kwa sababu ukisoma Injili ya Mathayo ile sura ya 28 kuanzia mstari wa 18, Yesu, Biblia inasema kwamba Yesu akaja kwao akasema nao, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Akatuma, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote. Sasa maandiko yametuagiza twende tukawafanye kuwa wanafunzi, wakubali kuja kujifunza maadili ya kimungu, ndio wanafunzi huo. Tuwafundishe kuyashika yote. Sasa mtu yeyote asiudharau ujana wako, haijalishi una umri gani, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Katika maeneo gani? Moja, usemi. Unasema nini? Siku zote nimekuwa nikisema jambo hili kwamba ukitaka kumjua mtu ni wa namna gani, sawa eh? Ukutane naye amekasirika, amekwazwa jambo, ndipo utamjua jinsi alivyo. Kwa sababu mtu akiwa kwenye furaha anaweza kukudanganya kwamba mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yale maneno anayoyasema ndio yatakuonyesha kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Katika usemi kuna maneno hata kama umekasirika hutakiwi kuyasema, hutakiwi kuyasema, kwa sababu maandiko yanasema anaangalia neno, unatamka neno gani. Kujitahidi kujilinda usemi, uzungumze maneno ya kujenga, ya kutia moyo, waliovunjika moyo watie moyo, wajenge walioumizwa. Usiwe chanzo cha kuumiza, kwa sababu unaweza ukatumia maneno fulani ukijua unamsaidia mtu, kumbe ndio unafanyaje, unamuumiza. Lakini katika mwenendo, mwenendo ni maisha yetu ya kila siku. Unapoamka unashinda namna gani, unaenenda vipi? Yaani ni yale maisha ya kila siku. Kwa hiyo uwe kielelezo katika usemi, mwenendo na katika upendo. Upendo unaanzia kwenye familia. Na familia haiwezekani ukawa kiongozi mzuri wa dini, unakuwa na mambo mazuri kanisani, unaabudu, unaomba, lakini ukifika nyumbani unashangaa. Miaka ya nyuma nilikwenda mahali kwa ajili ya huduma. Sasa wakati nipo pale, alisimama kiongozi mmoja kufundisha darasa la shule ya Jumapili kwa watu wazima. Anaanza kuhubiri, akafundisha vizuri sana, tena alikuwa anafundisha mafundisho ya ndoa. Anamaliza kuhubiri, mke wake alitoka kule, alikuhubiri vizuri sana, nikafurahi. Akaenda mama mke wake alikuwa ni mzee wa kanisa, kwenye kanisa hilo, analia, akaenda kwa mchungaji, anapiga magoti, anambia, baba, huyu ndiye awe mume wangu huyu, kwa sababu unahitaji kupata mume mwenye tabia kama hizi, sizioni nyumbani. Sasa kuna mambo mazuri mbele, somo letu linaendelea. Sasa kabla sijakuaga, kuna mambo mazuri, acha nikwambie. Kwa hiyo kipindi kilichoko hewani ni Jamii na Maadili. Kipindi hiki kipo kila siku ya Jumatano saa 5:30 hadi saa 6:30, na marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 hadi saa 7:30. Tunapatikana kwenye kingamuzi cha Azam kwa wale wa dishi, lakini kama una dishi una antena huwezi kutupata. Unapoingia, fungua TV yako, nenda other channels. Ukishafika hapo unaangalia televisheni inaitwa Sibuka TV. Sibuka TV inapatikana channel namba 001. Lakini pia unatusikiliza kupitia redio Lindi FM 87.5 tunapatikana. Kwa hiyo usiache kutufuatilia.
Kuna mambo mazuri yanakuja. Somo letu bado linaendelea, bado kuna vipengele vitatu tunavyoendelea navyo. Usiwe na haraka. Kwa hiyo mimi ni kushukuru, nirudie tena majina yangu na kisha niweke mawasiliano ya kwangu. Kama una jambo lolote unanipigia kwa namba hiyo ili tuweze kusaidiana. Hata kama ni ushauri, umekutana na mambo mbalimbali yakakuumiza, unanipigia tu ili tuzungumze. Lengo ni tunatafuta tiba ya maadili kwenye jamii yetu. Majina yangu ni Mchungaji Raximidas Elias Malamla, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Ebeneza, lipo Kibandani Airport Mwanza. Nikutajie mawasiliano yangu 0786 8801 87. Narudia 0786 8801 87. Namba nyingine 0755 750 749. Narudia pia 0755 750 749. Nikuombee kisha nikuage. Baba Mungu, ninakushukuru. Wewe ni Mungu wa upendo sana, unatupenda mimi pamoja na wasikilizaji wangu na watazamaji wa Sibuka TV. Ninaomba neema yako iwe juu yao, walinde, watunze, wape neema na kibali. Tukutane kipindi kingine, waendelee kufuatilia somo hili, endelea kutusaidia ili tuwe na jamii iliyo na maadili. Nalibariki jina lako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana, endelea kutazama Sibuka TV.
EAGT.